Namna nzuri ambayo inaweza ikamsaidia mtu, inaweza ikatusaidia sisi kutokata tamaa ni pale tu ambapo tutapata taarifa ambazo zinatuzidi sisi. Ni pale ambapo zile taarifa tunazozipata zinatuona au zinatuonyesha kwamba tuna nguvu, zinatuonyesha kwamba sisi ni washindi, tunaweza. Hizo taarifa zikiwa zimejikita katika misingi ya kiroho, ndizo zitakazoweza kutuimarisha, ndizo zitakazoweza kujenga mizizi iliyo imara, ndizo zitakazo kutujengea misingi iliyo imara ambayo haitatikiswa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kama unaenda kwa mtu unamwambia habari ya kutokata tamaa, hakikisha unampa taarifa ya kwamba lile tatizo analopitia yupo Yesu Kristo ambaye alishafanya, yupo Yesu Kristo ambaye alishakufa kwa ajili ya lile, yupo Yesu Kristo ambaye alishalipa gharama kwa ajili ya hali yoyote ngumu ambayo anakuwa anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana huyu mtu akielewa kwamba Mungu yupo ambaye ameshafanya kila kitu kwa ajili yake, na yeye akaiari akakubaliana na ule uhalisia ulio katika ulimwengu wa kiroho na akaamua kwenda nao huo uhalisia, ina maana huyu mtu atakuwa ni conqueror. Huyu mtu atakuwa ni mshindi, kwa sababu aliyembeba ndani yake Yesu Kristo akikaa ndani ya mtu, huyo mtu yeye anafanyika kama vaso, na Mungu yeye ndo ambaye anafanya kazi ndani ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwaambia watu kwamba wasikate tamaa, tuhakikishe tunawapa taarifa ambazo ni njema, tunawapa taarifa za kiroho, neno la Mungu ambalo litawaimarisha wao kutoka ndani yao, ili waweze kusimama na waweze kuwa imara, kwa sababu Biblia inasema enendeni katika roho, kamwe hamtatimiliza tamaa ya mwili. Kwa maana katika roho ndipo ambapo tunaweza tusitimilize tamaa za mwili, tukienenda tu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni very muhimu, ni muhimu sana tuweze kujua huu ukweli na mwisho wa siku tuweze kuenenda kwa kufuata roho ili tusitimilize matakwa ya nini? Matakwa ya mwili. Na kwa kuwa Mungu wetu ni roho, tukitaka kumwabudu yeye lazima tujue nature yake kwamba Mungu ni roho. Inatupasa tumwabudu katika roho na kweli ili mambo yaweze kwenda na sisi tuweze kuwa washindi, tuweze kuishi maisha yale ambayo Mungu alikusudia sisi tuweze kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata raha mioyoni mwetu, pia tutafurahia haya maisha ya hapa duniani kwa kumwangalia yeye Kristo ambaye ni mwanzilishi wetu wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana and be blessed. Hallelujah.